Option pekee ambayo ilikuwa imebaki ilitakiwa niahirishe nini masomo, kwa nipambane nirudi ili kuhakikisha kuwa naipata hiyo ada mpaka nani.
Huyu ni Emmanuel Zakaria Mkelewe ambaye ni kijana wa Kitanzania aliyeamua kuacha chuo ili akatafute pesa ya ada kwa kuamua kuuza karanga na ice cream mtaani. Emmanuel ambaye alikuwa akisomea kozi ya maabara katika chuo cha Mtakatifu Yohana akichukua diploma na hakuwa na mkopo, kitu ambacho kiliwalazimu wazazi wake kumlipia gharama za masomo, huku na yeye akijitafutia hela za kula pale shuleni kwa kuwauzia wanafunzi wenzie karanga. Kwa kuwa wazazi wake hawakuwa na uwezo wa kulipa ada yote, ilipelekea Emmanuel kuwa na madeni shuleni mpaka pale alipofika mwaka wa tatu akiwa semista ya mwisho, na akaambiwa hatoweza kufanya mtihani wa mwisho mpaka pale atakapolipa deni la ada yote ambalo lilikuwa ni zaidi ya milioni 2,500,000. Baada ya Emmanuel kusimamishwa, ndipo akaamua kuingia mtaani na kuanza kutafuta ada.
Emmanuel, unaweza kuita mfanyabiashara na mjasiriamali. Kwanza unauza nini na nini?
Mimi nauza kwa sasa hivi nauza karanga na ice cream. Umeona, lakini ni kazi ambayo sio kwamba ndo nimeanza sasa hivi, nilikuwa naifanya hata kipindi nasoma chuo pale. Maanake nilikuwa nasoma chuo cha Mtakatifu Yohana St. John's. Nilikuwa nasoma pale kozi ya maabara, umeona. Sasa kuna wengine ambao kwa kozi, maanake mimi niko nasoma diploma. Sasa diploma hakunaga mkopo. Umeona, kwa hiyo ilikuwa kila kitu inabidi mzazi anahudumia. Lakini muda mwingine kama kijana unakuwa unaifahamu hali halisi ya nyumbani, umeona. Ukiwa unafahamu hali halisi ya nyumbani kwa namna moja au nyingine unakuwa unajipambania. Kwa hiyo mfano kama hela za kula pale pale chuoni ambao ni wanachuo pale ni mashuhuda, nilikuwa nauza karanga ambazo ndo zilikuwa zinanisaidia mimi kula na kuendesha mambo mengine. Kwa hiyo ndio alikuwa ni maisha yangu, lakini kitu ambacho kilikuja kikatokea, nimesoma mwaka wa kwanza, nikasoma mwaka wa pili, lakini kwenye issue za ada mara nyingi nilikuwa mpaka niandike barua, unakuta kulingana na kuwa unakuta huna ile ada yote, umeona, na uwezi ukalalamika kwa sababu hali halisi ya nyumbani unajua. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba mpaka nashukuru Mungu nilifika mpaka mwaka wa tatu, nikasoma ule mwaka wa tatu wote, nikasoma semester ya kwanza, nikafanya kati 1 kati 2 kuelekea mtihani wa mwisho ambao ni UE au tunasema ule mtihani wa end of semester. Kidogo manake ni mwaka wa kumaliza, kwa hiyo chuo nacho lazima kihakikishe kuwa watu wana clear kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kulipa ada zote. Sasa mimi huku nyuma kumbuka nilikuwa kidogo nina madeni na mwaka huu hapo ikawa ambacho kinatakiwa akatuambia bwana kwa ambao nyie hamjafanikiwa kupata ile ada kwa namna moja au nyingine tutawaandalia mtihani wa special, lakini mwende mkapambane kutafuta ada.
Mwaka gani hiyo?
Ambao ni mwaka huu umeona. Ilikuwa ni mwezi wa tatu nyuma, mwezi wa tatu tu hapo. Kwa hiyo nilivyorudi ile likizo mimi nilienda nikapambana ili nije nifanye special. Kwa hiyo napo nilipambana lakini sikufikia lengo la kile kiasi ambacho nilikuwa nadaiwa nyuma na kiasi ambacho kilikuwa kinahitajika. Kwa hiyo nilikuwa nadaiwa, manake deni la nyuma nilikuwa nadaiwa 720,000.
Ulikuwa unadaiwa bei gani?
Deni la nyuma ni kama 720,000. Lakini pia kwa huu mwaka ili niumalize, manake ilitakiwa sinimalize mwezi wa 8 mwaka huu hapa. Kwa hiyo almost ilihitajika tena nilipe 1,800,000. Sasa ukijumlisha na deni la nyuma unakuta hela ingekuwa ni ndefu sana. Kwa ningelipa ya semester ya kwanza ambayo ndo nilikuwa naisoma na semester ya pili bro. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine option pekee ambayo ilikuwa imebaki ilitakiwa niahirishe nini masomo, kwa nipambane nirudi ili kuhakikisha kuwa naipata hiyo ada mpaka nani. Lakini bro, mimi ni kijana, si ndivyo?
Unavyokuwa kijana kwa namna moja au nyingine, kuna muda unapitia kwenye challenge fulani au matatizo fulani. Mimi naamini kwenye kitu kimoja, kwa unapopitia changamoto muda mwingine zinakukomaza, umeona. Kwa hiyo bra zangu, kwa ile changamoto nikasema ngoja niendelee, hizi harakati zilikuwa naziendeleshea chuo, sasa hivi ngoja nihamie na mtaani. Ndio maana hata siku ile uliniona kule kwa Shishi Food, kwa nilitegemea labda kwa namna moja au nyingine ningebahatika kuwa nako ninge save, lakini kwa sababu naamini nina akili na mikono, ndio maana unakuta tunapambana, na leo imekuwa kama bahati. Maana sikutegemea kama tungeonana. Ila kwa kuwa hapa napo pana mkusanyiko. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi najua kwa namna moja au nyingine nikiuza karanga inakuwa ni rahisi kupata na ni save ili mwisho wa siku nirudi nimalizie, kwa sababu itabidi nirudi mwakani, ambapo mwakani nitarudi ndo nimalizie mwaka wangu wa nini? Wa tatu, nifanye mtihani wangu wa UE kwa sababu nilishasoma semester ya kwanza kati 1 nilifanya, kati 2 nilifanya. Kwa hiyo itamaanisha nini? Nifanye UE then nitamalizia na semester yangu ya pili. Lakini sasa kwa muda huo ndo mimi kama kwa namna moja au nyingine najipambania, kwa sababu unapokuwa unajua uhalisia wa nyumbani kama kijana, haina haja ya kusema sijui nirudi tu nyumbani niwe nakaa, inakuwa haibariki. Kwa hiyo nakuwa napambana na wazazi nao wanakuwa napambana kwa kidogo kile, ili mwisho wa siku nifikie lengo. Kwa hiyo ndo hali ambayo siku ile hatukubahatika kuongea haya, ila nimefurahi kwa kuwa leo umeniona ukanikumbuka na ukahitaji tuongee kuhusiana na hilo, ndo maana nimeamua nikushirikishe. Kwa hiyo
Okay, na hali ya nyumbani ikoje?
hali
Nyumbani unaishi na baba na mama na nani na ndugu wengine?
nyumbani mimi nina wazazi wote wawili ambao wazazi wangu wanajishughulisha na kilimo kuhakikisha kwa namna moja au nyingine ndo tunaishi, lakini unajua kuna kilimo cha kibiashara na kilimo ambacho wengine wanafanya ili kuhakikisha familia inajikimu, inapata chakula.
Wazazi wanaishi wapi?
Wazazi wanaishi, kuna sehemu kunaitwa Igowole Mufindi. Ndipo wazazi wangu wanaishi. Igowole Mufindi iko Iringa bra zangu ya.
Akao kutoka Iringa ulikuja huko. Na chuo unasomea huko ama Iringa?
Chuo nasomea, nilikuwa nasoma Mtakatifu Yohana St. John, iko Dodoma hapa hapa.
Hapa hapa.
Ndio.
Okay. So wewe ulikuja kwa ajili ya chuo na mambo ndo yakabadilika ikabidi uanze biashara.
Ikabidi nianze biashara kwa sababu uhalisia na ufahamu. Wazazi sio kwamba wakupambania, wanapambana, ila unakuwa unaona. Kwa hiyo inabidi na mimi nijiongeze. Kwa hiyo ni katika kujiongeza, sema mwanzoni ndo ile kuwa kijana unauza karanga unaona kama aibu, lakini nikasema hapana. Kwa sababu muda mwingine unavyojipambania wewe inabidi aibu unaiondoa bro, kwa sababu unapambania maisha yako na unahakikisha wewe tumbo lako linapata chochote kitu, si ndivyo? Kwa hiyo katika hicho hapo nikasema Mungu anisaidie niondokane na aibu, nipambane. Lakini na nashukuru unakuta watu wanakusupport na wewe maisha yanaenda, kwa sababu muda mwingine inabidi nipambanie tumbo langu pia nihakikishe naishi bro. Umeona?
Unaishi na nani hapa Dodoma? Au kwa nani?
Hapa Dodoma kuna naweza kusema naishi mwenyewe, lakini kuna ndugu ambaye ni kama ni ndugu yangu alinisaidia sehemu ya kuishi. Umeona? Kwa hiyo sehemu ya kuishi ndo nilisaidiwa, ambapo huwa ndo huwa nakaa na kuishi. Kwa hiyo ni kama naweza nikasema kama ni chumba, ni ghetto ya.
Ghetto hivi.
Naweza nikasema hivyo brother. Ndio.
Safi sana. Kwanza hongera sana.
Mimi nashukuru bro, nashukuru sana.
Na mtaji wako wa hii biashara yako ulikuwa ni kiasi gani ambao ulianza nayo?
Nashukuru. Kusema ukweli bra zangu nisiwe muongo, mtaji wa hii biashara haukuzidi hata hiyo 50,000. Ilikuwa ni kama 35,000. 35,000.
Ambao ulipata wapi au ni mwenyewe tu kujiongeza?
Hiyo hapo 35,000 bra zangu, sehemu ambayo niliipata wazazi wangu wenyewe walisupport. Walisupport kwa namna yangu, lakini na marafiki. Unajua ukiwa kijana pia una marafiki. Yeah.
Da, safi. Na sasa hivi umesema unakusanya kusanya ada. Umeshapata kiasi gani mpaka sasa hivi toka umeanza kufanya hii biashara?
Kusema ukweli bra zangu, mpaka sasa hivi na kama 250,000 nimeikusanya.
So bado kama
Kwa hiyo bado hapo manake inadaiwa bado lengo halijafikia, ni kama bado kama 1,000,000 na laki kadhaa hapo. Manake nilikwambia ninadaiwa 720,000 nyuma, na huku mbele nadaiwa kama 1,600,000. Kwa hiyo lengo bado, lakini ndio maana najikusanya kwa sababu inabidi nirudi mwakani na inabidi nihakikishe narudi kumalizia, kwa sababu lengo ningeweza kusema mtu mwingine aishie certificate, lakini mimi nisema hapana, lazima nimalizie kwa sababu ulikuwa ni ending point. Kwa nini nisimalize? Na kwa sababu naamini na malengo makubwa sana bra zangu ambayo naamini kwa uwezo wa Mungu labda yatakuja kufanikiwa. Kwa hizi ni challenge tu ambayo nahisi labda zimekuja ili kunifundisha kitu, lakini pia kupata exposure ya watu mbalimbali. Maana kama hivi hata kukutana na wewe kwangu mimi ni kama exposure bro. Ndio.
na ghetto liko maeneo gani kwa hapa?
Kikuyu, naishi Kikuyu, ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea mtu akitaka kukusaidia uko tayari kwa ajili ya kuendelea na masomo?
Mimi nitashukuru bra zangu kwa sababu mtu anayetaka kukusaidia kwa nini ukatae msaada? Kwa sababu mtu akinisaidia mimi nikimwambia asante ni baraka.
Umeona, ni baraka. Kwa hiyo mtu akitaka kunisaidia sio kwamba nitaikataa, siwezi kuikataa bla zangu, nitaikubali na nitaiona kama ni blessing.
Sawa, kwa hiyo ukiamka asubuhi kutokea Kikuyu unapanda daladala unaanza kuzunguka mtaani una
Nikiamka Kikuyu, kwa sababu kutoka Kikuyu mpaka mjini sio umbali mrefu. Kwangu mimi nguvu bado nazo, natembea, nikitembea naenda sehemu ambako wanazifuata ice cream, karanga, na kwa sababu hizi karanga pia wanazifuata sehemu. Kwa hiyo nazifuata zile, naingia kwenye mizunguko na unakuta ndo maana nazunguka labda Nyerere Square, naenda sehemu ambazo najua hapa nikienda kuna watu. Umeona, ndio maana hata leo tumekutana huku kwa sababu nilikuwa nimekuja kutarget kwa hili eneo, naona ni eneo ambalo linakusanyisha watu wengi. Kwa hiyo ndio maana nikaja hapa ndio.
Safi bana, hongera. Kama una lolote la kumalizia watazamaji wanakutazama.
Mimi ninachotaka niseme kwanza kwa mtu ambaye pia anahisi anaweza kuguswa kunisupport kwa namna moja au nyingine, ni jambo jema. Ni jambo jema. Lakini kitu kingine ambacho nataka niseme ni nawapenda sana na Mungu awabariki sana. Mimi nawapenda sana, lakini pia napenda pia hata kwa sisi vijana, kama sisi vijana tupende tu kujipambania muda mwingine, lakini wanapotokea watu kutusupport tuwashukuru sana na tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu.
Okay, hivi kuna mwingine ambaye mlirudishwa naye chuoni kwa sababu ya ada ama ni ulikuwa peke yako?
Sikuwa peke yangu. Hiyo swala alikuwa peke yangu. Walikuwepo na baadhi ya marafiki zangu wengine na watu wangu wa karibu ambao ilitokea.
Ambao wao tayari washapata ada na wenyewe bado?
Hapo hivi inakuwa ni ngumu kuwasemea kwa sababu sijabahatika kwa mmoja mmoja kunieleza, lakini najua kuna inawezekana sio peke yangu, inawezekana na wengine wana changamoto za namna nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndo hiyo bra zangu, ndo hicho bro. Ndio.
Na shule ilikuwa ni ulipiga mpaka advance ama O level tu?
Mimi nimesoma mpaka advance bro.
Okay.
Lakini nikaja ku apply diploma kwa kutumia cheti changu cha form 4. Nika apply hiyo diploma ya medical laboratory technology.
Kwa O level ulipata ngapi?
O level nilipata division 2 ya point 19 bro.
Na advance?
Advance nilipata division 3. Ndio bro.
Okay. Na shule gani zote O level na A level ulisoma?
O level mimi nimesoma shule inaitwa Changalawe Sekondari, ni shule ya kata iko Mafinga. Advance nimesoma pale Tosamaganga. Yeah, Tosamaganga nimesoma CBG pale.
Sasa maganga.
Ndio.
Okay, sawa sawa.
Ndio na bro zangu.
Safi.
Safi.
Basi sawa, asante sana kwa time yako. Mimi na imani kama Watanzania wataona wale ambao wataguswa, na unaweza ukatajia namba zako za simu labda kwa ajili ya anayetaka kukusaidia.
Namba yangu ya Voda ni 0757959760. Namba yangu ya Halotel ni 0625263010.
Okay, rudie.
Namba yangu ya Voda ni 0757959760. Namba yangu ya Halotel ni 0625263010 bro.
Hii hapa ni AyoTV, kama nilivyokuambia mimi naitwa Vidox, niko na Katunzi na hapa ni Dodoma. Ni kijana mwenzangu nimekutana naye mtaani, nishakutana naye mara ya kwanza akiwa kwa shishi pale anaomba apate kazi, lakini tena baadaye siku ya leo tena tumekuja kumkutana huko barabarani akiwa anafanya biashara na yeye hakutegemea wala mimi sikutegemea. So napiga piga naye story ndo akaniambia hivyo, na mimi nikasema hebu tushare na wewe habari hii, kama ni kijana ambaye unapambana na ukahisi labda umefeli mahali fulani hivi ukataka kukata tamaa. Hapana, yeye hakutaka kukata tamaa kurudi nyumbani, akasema atakomaa ili aweze kuuza karanga na ice cream apate ada ambapo ataweza kurudi kumalizia masomo yake, alafu baada ya hapo ataangalia namna ya kufanya. Hii hapa ni AyoTV na hiyo ni exclusive tumekupatia. Asante.